Majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ninapatikana kanda ya Ziwa, jiji la Mwanza, ambapo kuna taasisi yetu ya Nitetee Foundation. Leo ninaongea na mtoto ambaye ana jina la Joseph Magufuli, lakini kabla sijamleta kwako ambao unaangalia online TV, unaangalia kwenye simu yako, unaangalia popote, nataka nikwambie tuna bidhaa mpya na nzuri kabisa ya unga wa dagaa, unga ambao ni Nifo Miracle Dagaa. Dagaa inafanya mambo mengi sana kwenye mwili wako, na hiki sio kitu cha kupuuzia eti. Kama unakula dagaa 30 wakati wa kula mboga au 80 au 200, ukila unga wa dagaa unakuwa umekula dagaa zaidi ya 500. Kwa hiyo kwa sababu zinakuwa zimesagwa, tofauti na zile unakula unatafuna unatafuna. Kwa hiyo ukiwa umekula zikiwa ni kwenye supu au ni kwenye mboga, yani naongea mate anataka kunitoka kwa jinsi ambavyo dagaa wamekuwa ni watamu hawa ambao ni waunga, kwa sababu wanachomwa, wanasindikwa, halafu wanasagwa. Kwa hiyo unga wake una uwezo wa kusurvive au wa kudumu zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ni unga ambao ukiutumia au akatumia mtoto wako ambaye ana shida ya miguu, ana shida ya mifupa, shingo haikazi, inamsaidia sana. Lakini pia wewe ambaye unahitaji kuongeza calcium kwenye mwili wako, dagaa ukifuatilia vizuri inasaidia pia mpaka kuua wale wadudu chembe chembe ambazo zinakwenda kukufanya upate saratani. Lakini pia kama una ugonjwa wa moyo, yani viko vingi, soma Google ili uweze kujua dagaa inafanya nini kwenye mwili wako. Basi kwa leo ninaongelea na dagaa tu, halafu moja kwa moja ninakwenda kuongea na Magufuli pamoja na mama yake. Ni story ndefu lakini tutaifupisha kutokana na kwamba tulikuwa tuna rekodi alivyokuwa amekuja na mpaka amefikia hapa, kwa sababu alikuja mtoto wake jicho likiwa liko nje kabisa, na tulianza kukaa naye muda gani atasema mwenyewe, na nini kilichotokea atasema mwenyewe, lakini zaidi pia alikuja akiwa na yeye pia ni mgonjwa. Niko naye, tunakuja. Okay, nimekwambia niko na mama Joseph Magufuli. Kwa nini mwanae anaitwa Joseph Magufuli? Alishatuambia, lakini na leo atatukumbusha. Tukumbushe majina yako, lakini pia nataka nipate historia. Ulikujaje Mwanza, ilikuwaje mpaka na leo sasa unarudi, na ulikuwa unafananaje? Maanake hapa sasa hivi ni mko wawili, yaani huu mwili mko wawili. Nataka uniambie ulikuja lini na mpaka sasa. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Dionizi ama Mama Magufuli. Mimi nilikuja mwezi wa 12 tarehe 5 kama sikosei, 2020.
Mwaka gani?
Nimekaa mpaka sasa nina miezi 7. Nilikuja sieleweki, sina mbele wala nyuma. Lakini nilifika pale Bugando huduma nikawa sina hela, nikawa nalala tu hapo kwenye mabenchi, sina ramani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikasema ngoja tu nirudi nyumbani, sina namna. Kwa hiyo akikua huyu mtoto atakuwa hivyo hivyo. Basi muda ule naondoka, nikafika pale barabarani, kuna mama Msamaria akaniona nalia nimekaa chini. Akaniuliza, mbona dada unalia? Nikamwonyesha jicho, sikuweza hata kuongea. Akaniambia sina jinsi ya kukusaidia, lakini cha kukusaidia kuna namba hii hapo, huyu dada muombe msaada, anaweza akakusaidia labda. Akasema basi, akanisaidia, nikanunua salio, nikakupigia we dada, nikaongea nawe, akaniambia njoo ofisini. Nilipofika ofisini ulilia sana ulivyomuona huyu mtoto. Yaani sijui nisimlieje.
Kipindi hicho alikuwa na umri gani?
Alikuwa na siku.
Mtazamaji, ni kweli alikuja ofisini kwetu, alinipigia simu nikamwambia njoo, na alipokuja mtoto jicho lilikuwa liko nje kabisa. Basi nadhani kabla hatujaendelea nikupe kidogo mwanzo wa alipofika, alafu tunarudi.
Nitetee, sauti ya wanyonge, nitetee, sauti ya wanyonge. The voice of the less, the voice of the less.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko na Mama Magufuli wangu, Mama Joseph hapa, tunakwenda kuongea. Sasa hivi amekuwa ni mwenye furaha, japokuwa bado mtoto anaumwa, Lakini tumejaribu kukaa naye, tumemtafuta mtu wa counseling, amemfanyia counseling. Sasa ile kulia kila wakati imepungua, na sasa ameanza kumzoea mwanaye, anamhudumia mwanaye vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo. Mama Jose, kwanza shogangu, mbona umenenepa?
Abe. Na kunywa uji, na kunywa maziwa, na chai, ndio maana inanifanya niwe hivi.
Ehe. Ehe. Kwani yaani umenenepa haraka.
Asante, nimeridhika tu. Unajua kuna kuzoea hali fulani unaichukulia kama ilivyo. Ndiyo.
Na sasa umeshamzoea mtoto. Ile kulialia sasa hivi nashukuru Mungu imepungua sasa.
Ameacha. Sasa hivi labda kulia kwake labda ana njaa.
Nasema ile wewe kulia wewe sio mtoto.
Mimi?
Maana ulikuwa unalia wewe, analia mtoto. Unalia wewe, analia mtoto.
Mimi sasa hivi nimezoea kwa kweli, kulia kumeisha. Kwa sababu matumaini ninayo sasa hivi.
Mbona unitaki tena nikubebe baba? Au unitaki nikubebe tena mimi? Okay. Nashukuru sana kwamba mtoto sasa anaendelea vizuri, lakini japokuwa bado anaumwa, lakini tu kidogo hata kuona hali yake ilivyo sasa hivi. Na wewe mwenyewe kukubali kwamba ni utamhudumia mtoto kwa nia na lengo moja na sio kumkimbia mtoto.
Ndio.
Nini? Nini kwani? Hebu nikuulize. Kwanza daktari alisemaje? Kile unachokijua kabla sijasema vile ninavyovijua mimi.
Daktari walimchukua vipimo vyote, CT scan, ultrasound ya jicho na kichwa, damu. Walivyochukua hivyo wakampima wakasema kwamba ugonjwa uko kwenye jicho, ina maana haujasambaa kichwani. Kwa hiyo hapo watamfanyia operation mtoto. Ila waliniambia hivi nirudi kwanza nyumbani, baada ya mwezi mmoja niende, kwa sababu damu kidogo, kilo zake kidogo ziongezeke kwanza, ndo waende wakamfanyia operation. Mwezi ukiisha tutarudi tena.
Nitarudi kufanya operation. Na mimi hakuna kingine zaidi alichoniambia daktari ni kwamba walimfanyia vipimo vingi sana, lakini pia pamoja na vipimo walivyomfanyia hawakuweza kumfanyia kipimo kikubwa zaidi ya vile, kwa sababu bado umri wake ni mdogo, lakini zaidi pia kilo zake ni ndogo, na hawakuweza kumfanyia upasuaji kwa sababu kilo zake hazitoshi, na pia alikuwa hana damu ya kutosha.
Cha.
Lakini ile pia walisema ni kutokana na kwamba wewe ulivyojifungua ulikuwa upati mlo unaotakiwa. Kwa hiyo na mtoto alikuwa hapati mlo unaotakiwa. Lakini kwa sasa hivi naona amekuwa ameongezeka, kiuzito kimeongezeka, ila anakuwa mweusi, na wakati ulikuwa mweupe wewe Jose, imekuwaje? Unataka kufanana na Joseph Magufuli kabisa kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana. Lakini mtazamaji unayeifuatilia, niliongea sana na daktari ambaye ni specialist wa watoto, lakini pia nimeweza kuongea na daktari ambaye ni specialist wa kina mama. Nikamuuliza tatizo linatoka wapi? Kwa nini watu wanazaa watoto wengine mgongo wazi, wengine wana uvimbe za ajabu ajabu, wengine wanazaa vitu, yani unakuta mtu amejifungua mtoto haeleweki ni mtoto, yani ana mapungufu makubwa sana. Aliniambia kuna vitu vingi vinavyochangia, lakini kati ya vile vinavyochangia vingine aliniambia kitaalam sana ambavyo mimi siwezi kuvidadafua, lakini ambavyo nilinyaka kidogo kidogo pale. Aliniambia pia kuna madini ambayo mama anakuwa anayakosa, lakini pia kuna vitu ambavyo mama anakula kupita kiasi ambavyo vinapelekea watoto wanazaliwa wakiwa na shida. Na kati ya vitu ambavyo aliniambia mama anakula kuna udongo, alinitajia udongo, kwa huku Mwanza kuna Pemba, lakini pia akanitajia wanawake wengine wanakula mikaa, wengine wanakula udongo wa kwenye nyumba, wengine unakuta wanajaribu kutoa mimba inaposhindikana, zile dawa alizokunywa zinakuwa tayari zimemdhuru mtoto. Kwa hiyo ndio maana unakuta watoto wengine wanazaliwa wakiwa na matatizo makubwa kama ambavyo Joseph amezaliwa.
Basi mtazamaji, huyo ndiye mtoto Magufuli. Alipofika kwetu alibatizwa na tulianza matibabu. Na washukuru sana madaktari wa hospitali ya rufaa Bugando, waliweza kuhangaika naye na tulipia tuliongezea na maombi na hebo virutubisho ambavyo kwa sababu mwanzo daktari alisema kwamba mtoto hakosi saratani, lakini tulivyohangaika na mtoto, mwisho wa siku anakuja kupimwa akagundulika hana saratani. Hiyo yote ni kwa sababu ya kutumia vitu ambavyo ni virutubisho kama hivi. Kwa hiyo unapoona una tatizo usikimbilie tu dawa dawa dawa. Unapokunywa dawa pia tumia vitu ambavyo vinakurudishia virutubisho vyako, vinaua zile seli ambazo zimekuja mbaya na vinakuzalishia seli mpya. Basi tulipoendelea kuwa naye, hapo katikati ilitokea majanga makubwa sana. Ilikuwa nini? Karibu.
Yaani ilikuwa ghafla. Nilianza kama mafua, nilianza kuwashwa macho. Nilivyokuna yale macho nikayakuna mara mafua. Mafua, kifua kikabana. Yaani nikaishiwa nguvu, nikavimba macho, mwili mzima nikavimba. Sasa kilichonisaidia nikakumbuka kuna chai Miracle. Nikanywa chai Miracle. Nilivyokunywa chai Miracle hivyo nikawa nikapata uafadhali kidogo, lakini baadaye tena nikawa yani hata sijielewi, kifua, nguvu zikawa zikanishia mpaka maziwa yakakata, sikuwa na nguvu tena. Sikujua kilichoendelea, nilijikuta tu nipo na madam kwenye gari tunaelekea Seketule.
Basi mtazamaji, kama umemsikia, hiyo ilikuwa ni kipindi cha korona ile ya kwanza. Unajua sasa hivi tuko korona ya tatu. Wewe Mwenyezi Mungu naomba uendelee kutulinda. Lakini nilipokuja nikakutana naye, nilianza kumdondoshea mafuta mdomoni matone 14 na akawa amemeza yale mafuta. Tukaanza safari ya kwenda hospitali. Tukiwa njiani alikuwa hawezi kabisa kupumua, yani alikuwa ni shida imezidi. Kwa hiyo tukaja mpaka tumefika hospitali, lakini wakati tunafika pale mlangoni akawa tayari ameanza kurudisha fahamu zake. Namshukuru Mungu, tulikuwa na mahebo yetu kwenye gari, aliendelea kunywa, daktari akamwangalia na akafanya vipimo. Baadaye alivyofanya vipimo akagundulika kweli alikuwa na COVID, na baada ya pale hakulazwa. Tulirudi nyumbani kwa sababu alikuwa tayari anapumua vizuri. Tulirudi nyumbani akaendelea kunywa dawa za hospitali alizopewa pamoja na mafuta ya mlonge na avocado. Kwa hiyo hicho tu ndio kilichomsaidia pamoja Nifo Miracle Chai. Lakini baada ya pale mtoto alikuwa anaendelea na clinic ya kufanyiwa upasuaji. Na nakumbuka siku ambayo ameumwa, kesho yake ndo alikuwa anatakiwa kumpeleka mtoto hospitali. Kwa hiyo aliweza na alimpeleka mtoto hospitali na aliandikiwa kulazwa na alilazwa na mtoto akafanyiwa matibabu, lakini tuliendelea kuchukua tahadhari. Alienda na sanitizer, alienda na maski za kutosha, hivyo tulihakikisha kabisa kwamba tatizo lake kama bado lipo hamwambukizi mtu mwingine. Basi mtoto alifanyiwa matibabu na vipimo. Siku ambapo ulienda kupewa majibu ukaambiwa mtoto hana saratani, ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana, maana nilikuwa najua ni saratani. Yaani walivyoniambia nililia, sio kwamba kwa machungu, nililia kwa furaha kwa sababu nilikuwa najua ni saratani. Ni jambo la kushukuru Mungu sana.
Hakika hata angekuwa ni wa kwako usingeamini kama hana saratani. Tena kwa mimi ambaye nimepitia wagonjwa wengi sana ambao wamepita kwetu, nilipomuona tu nilijua ni saratani kwa uzoefu niliokuwa nao, na hata nilipomtumia daktari wangu ambaye amekuwa akinisaidia mara kwa mara aliniambia moja kwa moja hii ni saratani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliepusha lile janga na saratani ikapotea. Nakumbuka alipoumwa ile ghafla na tukaenda hospitali akapimwa, ilikuwa kesho yake anatakiwa kumpeleka mtoto kliniki kwa ajili ya kulazwa ili afanywe upasuaji. Kwa hiyo tulichokifanya, alikaa nyumbani siku 14, alivyoendelea vizuri baada ya siku 14 alijiweka karantini yeye mwenyewe. Baada ya siku 14 basi alirudi hospitali na mtoto akaenda kafanyiwa upasuaji. Siku ambapo mtoto amefanyiwa upasuaji akaondolewa jicho lake, aliendeleaje? Kile alivyokuwa analia kwa maumivu ilipungua au ilizidi?
Yalipungua.
Na ulijisikiaje ulipoambiwa kwamba mtoto hana saratani?
Nilifurahia sana, yani hata sikuamini, nililia kwa furaha, sio kwa machungu tena, nililia kwa furaha.
Sasa hivi hana jicho moja. Na madaktari walikwambiaje?
Madaktari walisema wakajaribu kumwekea jicho la bandia kama itawezekana wamwekee.
Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge hapa Channel 10, huyu ni dada ambaye tulimfahamu akiwa na shida kubwa, lakini leo amenenepa mara mbili ya mwili aliyokuja nao, lakini zaidi mtoto wake ana afya tele na leo anarudi mkoani Shinyanga. Lakini Neema, unakumbuka kama unatakiwa kumleta mtoto kliniki, sio?
Ndiyo.
Sijui kule kijijini ukirudi na huu mwili wanaenda kukupokeaje tofauti ya ulivyokuja na unavyorudi?
Ya, kwanza watanisahau. Watasema sio mimi. Maana nilivyokuja najijua tu mimi na wao. Ilikuwa balaa. Nilikuwa hata nywele kuchana ilikuwa kazi wakati mzazi.
Na ulikuja umemfunika mtoto na nini?
Vitenge.
Alikuwa hata nguo hana, kwa sababu majirani washakwambia mtoto ana saratani atakufa, huyu anakwambia atakufa, yule anakwambia atakufa, ukawa hata kununua nguo ununui. Kwa nini?
Nilikata tamaa kabisa sababu hata niliona ukinunua nguo sana kazi bure sababu watu wanasema ana saratani. Na vijijini wanavyojuaga kuongea basi.
Wanaiona kama saratani ni kifo cha mbele mbele hapo. Saratani sio kifo. Saratani kuna watu wanapona, umeelewa eh? Kuna watu wanakuta na saratani na wanapona. Kwa hiyo tusichukulie saratani kwamba ni kifo, ni kifo, ni kifo, ni kifo. Wengi tu wanapona, wanapigwa mionzi, wanapata chemotherapy na wanapona. Basi kwa wewe unayenitizama, kama uko kijijini, kama uko mjini, naomba tuendelee kutoa elimu. Saratani sio kifo. Lakini pia ukiona umepata kipele, kidonda ambacho ukielewielewi, kimbia haraka sana hospitali jamani. Nimekutana mno na majanga ya saratani mengi ambayo yanatisha. Na akikwambia alivyoanza, anakwambia nilianza kama mtoto wa jicho, jicho limetoka. Nilianza si kipele puani, pua imeumuka. Nilianza kipele mdomoni, meno yametoka. Nilianza kipele kichwani, kichwa kimefumuka. Na ninachukua muda mfupi. Kwa hiyo unapoona tatizo kama lile, kimbia hospitali, usikimbilie kwenye dawa za kienyeji. Kimbia hospitali, usikimbilie dispensary. Kimbia hospitali kubwa ukapate vipimo vikubwa ambavyo vitakusaidia kumaliza tatizo. Ukikimbilia kituo cha afya utachelewa, kwa sababu watakupa dozi ya malaria wakati una malaria. Watakupa dozi ya kitu kingine wakati una kitu kingine. Kimbilia kwenye vipimo vikubwa ili uweze kugundulika mapema kama una saratani, uanze matibabu, upone kama wengine. Watu wanaogopa saratani haiponi kwa sababu haswa walioko vijijini wanachelewa kuwapeleka wagonjwa hospitali. Atakamulia majani, atakimbia na hicho kidonda, atafanya kwenda kwenye vituo vya afya. Mwisho wa siku anakuja hospitali kubwa inakuwa imesha kwenda over 3, yani zaidi ya stage ya 3. Kwa hiyo inakuwa tena too late. Kwa hiyo ninaomba sana sana mnaotutizama, msikimbilie kwa waganga wa kienyeji, msikimbilie kukamulia dawa za majani ya kienyeji, msikimbilie vituo vidogo vya afya. Ukishaona tatizo kama lile, wahi hospitali. Basi mtazamaji wangu, leo ni tunaagana na Neema na anarudi Shinyanga, lakini bado namsisitiza aweze kumleta mtoto clinic. Namba zangu za simu anazo, nitakuwa namsaidia pale ambapo ninaweza, na nimeweza kumpatia kiasi kidogo cha hela ambacho kitakwenda kumsaidia kuanza tena kama biashara kidogo, ili aweze kumlea mtoto wake. Neema, mbona unalia sasa? Mbona unalia Neema? Neema, tumekaa vizuri, tumeshirikiana vizuri. Mi nakuomba ukirudi Shinyanga uende ukafanye mazoezi, ufanye biashara, upungue. Sawa eh? Kwa sababu ukiendelea kuwa mnene hivi hautaweza kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo upungue ili uweze kumlea mtoto wako. Kaela nilikokupa naomba kakatunze vizuri. Siku ukiona umeishiwa unga wa ugali, umeishiwa chakula, haujafika siku ya kurudi clinic, naomba unipigie simu. Tumeelewana mama?
Asante.
Pole, usilie. Unawaambia nini waliokusaidia?
Nashukuru sana. Pia nakushukuru sana. Yaani sitakaa nikasahau katika maisha yangu. Umenilea kama mwanao mpaka nafikia. Nashukuru sana.
Usijali Neema. Yawezekana hata mimi sometimes ni mkali. Sawa eh? Kwa hiyo na mimi pia natakiwa, Magu unacheka nini? Mama nalia wewe unacheka. Jamani Magu. Umesikia Neema eh? Yawezekana kuna mahali hata mimi nilikukosea kama binadamu.
Si ndio? Yawezekana kuna mahali hata wewe labda ulinikosea, ni binadamu. Kwa hiyo mimi bado ni dada yako, na ulikuwa unaniita nani?
Mama, mume wangu, kila majina ni ya kwako.
Kwa hiyo mimi bado ni mtu wako wa karibu, bado ni msaada wako. Huyu mtoto bado anahitaji jicho la bandia, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo bado atarudi, na kama wakisema natakiwa kuwekewa jicho la bandia, mimi nitapambana kama ambavyo nilipambana akatolewa lile jicho ambalo lilikuwa linamsumbua, nitapambana tena apate jicho la bandia. Huyu ni mwanaume ajaye, huyu ni handsome boy, sawa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo ukifika huko hakikisha unamlea vizuri. Daktari alisema asipeleke uchafu kwenye macho, asishike shike jicho. Kwa hiyo hakikisha uko naye karibu, sawa?
Asante, nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amina. Basi hatuna la ziada. Ameanza tena kulia, imekwenda kuharibu furaha yetu. Na kingine, usiache kutumia hii chai. Wewe binafsi hii chai ilikusaidia nini?
Ilinisaidia nikujega naumwa mgongo, kiuno, nikawa natumia, lakini mpaka sasa hivi sijawahi kuumwa tena.
Kwa hiyo inakusaidia.
Imenisaidia sana.
Basi utaenda nazo nyingine, utaendelea kutumia. Tumeelewana? Basi sina la ziada. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo nikiwa na Ezra nyuma ya kamera.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya.